Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tunaenda kujifunza somo linaloenda kwa jina la adui huangalia makatazo ambayo tayari Mwenyezi Mungu amekwisha kuyakataza. Adui anaangalia sana yale makatazo ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kuyakataza. Tunajua kwamba ili shetani ampate mtu ni lazima aende katika kuangalia yale makatazo ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kukataza, kwa sababu mwanadamu asili yake ametokana na Mungu. Hivyo kwa kuwa shetani hawezi akamchunguza Mungu, kwa kuwa Mungu njia zake hazichunguziki, shetani ambacho yeye anakifanya anamfuatilia yule mwanadamu ambaye anamcha Mungu. Ina maana siri za Bwana zipo kwa wale wamchao. Hivyo tunaangalia pale ambapo dhambi iliingia katika ulimwengu, tunaanza kuangalia adui alichunguza ni kwa nini wale wanadamu awali ule mti wa matunda, ule mti wa matunda ambao aliwaambia wasile, mti wa katikati wa matunda. Baada ya kuchunguza ndipo alipoanza kutafuta ni wapi pa kuingilia. Ina maana alipojua mahali pa kuingilia, alipata sehemu ya kuingilia ni katika Hawa. Ina maana alipomfuata Hawa, jambo la kwanza aliuliza swali la mtego, aliuliza swali la mtego katika kitabu cha Mwanzo, akasema kwamba hati hivi ndivyo alivyowaambia Mungu kwamba msile matunda yote ya bustani. Ye shetani alichokisema, alisema matunda yote ya bustani, lakini Hawa akasema twaweza kula, lakini mti uliopandwa katikati hatuwezi kula. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo hapo adui akawa ameshapata njia tayari ya kumnasa mwanadamu. Ina maana akawa amepata kianzio. Ina maana kitu ambacho kinampa adui nguvu ni sisi wanadamu, pale ambapo tunakuwa tunaziachia siri zetu. Ina maana jambo ambalo analifanya adui, anachunguza chunguza sana ni wapi ambapo Mwenyezi Mungu amekataza ili aweze kumnasa mwanadamu. Ndio maana hapa tunaangalia mwanadamu yoyote ambaye hatoenda katika amri za Mungu, huyo lazima anaswe na shetani, kwa sababu yapo makatazo ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kuyakataza katika dunia hii, na katika kitabu chake amekwisha kuandika hayo makatazo ambao anasema kwamba ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Kuna amri inasema usiue, kuna amri inasema usizini. Hivyo amri hizo hazijatolewa na mwanadamu, na ndio maana tunaanza kuangalia kuna watumishi wengi wanashambuliwa sana kwa sababu ya kuweza kuongea hayo mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kuyasema kwamba usizini. Wanakwisha kuongea, yani wanakwisha kuongea, wanaona kama wanashambuliwa. Sio wanadamu ambao wamekwisha kusema hivyo, bali ni Mungu mwenyewe ambaye amekwisha kuongea hayo mambo kwamba hayo mambo ni makatazo. Na kama ni makatazo, basi ni makatazo kwa sababu adui yupo kumuinda sana mwanadamu katika kumnasa katika hizo njia. Hivyo ye shetani ambacho anakiangalia, anaangalia katika zile hatia, kwa sababu ipo hati ya mashtaka ambayo tayari inakuwa imeandikwa mashtaka ya wanadamu wote wote. Shetani anakuwa amekwisha kuandika hata wale wote ambao wanakuwa wameokolewa, yeye anaandika akijua kwamba ipo siku wataanguka. Hivyo kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye huruma, Mungu anarehemu sana wale watu ambao wanakwisha kuanguka. Ina maana ukikosea katika njia za adui, ina maana unarudi katika toba, lakini usije ukakosea kwa kujitakia mwenyewe kwamba ukaenda kufanya dhambi huko afu ukasema nitarudi. Hicho kitu ni kigumu, kwa sababu kuna gharama zake. Hivyo yeye shetani yeye anakiangalia, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, yeye anaangalia kwa nini uende katika dhambi. Ina maana anakunasa. Ina maana watu wa Mungu kuna mipaka ambayo ipo pale ambapo unakuwa umeshaingia katika upande wa Mungu.
Ina maana kuna mipaka ambayo ipo. Ina maana neno la Mungu linasema kwamba usitende dhambi pale ambapo unakwisha kusamehewa. Na tunakumbuka hata Yesu Kristo mwenyewe pale ambapo alikuwa akiwasamehe wanadamu, alikuwa akiwaambia neno hilo, usitende dhambi tena, usienende katika dhambi. Kwa sababu gani? Ukienenda katika dhambi, ina maana mtego upo ambao ndo adui, ambao ndo shetani mwenyewe. Hivyo katika dhambi adui amekwisha kuweza kuweka mtego, kwa sababu ndiyo makatazo hayo. Ina maana tukienenda katika kutenda mema, adui hawezi akatupata. Hivyo shetani anachunguza sana katika maandiko ili aweze kumnasa mwanadamu, na shetani hana njia nyingine za kumnasa mwanadamu zaidi ya yale kumnasa katika yale makatazo ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kuyakataza. Na ndio maana tunaangalia hata Yesu mwenyewe alijaribiwa kupitia nini? Kupitia yale maandiko ambayo tayari amekwisha kuandikwa. Na maana Yesu alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na neno la kutosha, na yeye mwenyewe ndiye neno. Hivyo aliyetufundisha namna ya kumshinda huyo shetani. Hivyo pasipo neno la Mungu la kutosha, ni wazi kwamba hatuwezi tukamshinda adui, kwa sababu inaonekana kabisa hapa, inaonyesha kabisa adui anacheza sana na yale maandiko ambayo amekwisha kuandikwa. Kama adui anajua maandiko, kwa nini we mwanadamu usiyajue maandiko? Pia ukapewa neno la Mungu pale ambapo adui anakujaribu, ujue kabisa huyu ni adui, na pia Mwenyezi Mungu aseme nawe kupitia hilo neno kwamba hayo ni makatazo ambayo tayari nimekwisha kuyakataza. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tunaangalia ni sababu gani ya mwanadamu kulogwa? Ni kwa sababu hana neno, hana neno. Ina maana wale ambao wapo katika upande wa giza wamekwisha kumzidi, ina maana wanamzidi kwa sababu hana neno. Hivyo basi tunaangalia ni namna gani ya kukwepa hiyo mitego, ni kwenda katika neno la Mungu. Ina maana adui alichokifanya ameweka mtego, na mtego ameutegea wapi? Ni katika mwanadamu kuasi neno la Mungu. Hivyo wewe ambaye tayari umekwisha kuokolewa, ukitaka kuwa salama, inatakiwa usiwe muasi, kwa sababu uasi ni wa shetani mwenyewe. Hivyo pale ambapo utaenda katika kuvunja zile amri za Mungu, ndipo pale ambapo adui atakunasa. Hivyo basi adui ameweka mtego ili kuweza kumnasa mwanadamu. Hivyo anatakiwa sana tunyenyekee sana kwa Mungu ili aweze kutuepusha na mitego hiyo. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi za kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.